Katika chaneli hii ya Eliud Ishengoma TV. Leo ni siku nyingine tena tunakutana katika video zangu za motivation and inspiration katika chaneli hii. Kwa leo nimekuandalia makala moja ambayo inahusu mambo ya kuzingatia ili usipoteze mwelekeo katika maisha. Nikizungumzia kupoteza mwelekeo, ina maana unaweza ukawa na mipango lakini mwisho wa siku ukajua au ukashindwa kufahamu namna gani mipango inavyokwenda. Au let's say una ndoto yako na malengo umeweka ndani ya mwaka fulani, ndani ya miezi kadhaa, lakini unajikuta kwamba the way time unavyoenda unashindwa kupangilia mambo yako kadhaa. Kuna baadhi ya waandishi na wataalamu wa saikolojia na wataalamu wa uchumi wameweza kuanalyze baadhi ya points au baadhi ya factors ambazo zinaweza kusaidia kuona kwamba je, wewe unapoteza mwelekeo au upo katika ndoto yako. Point ya kwanza anasema kufuatilia mambo ambayo yako nje ya uwezekano wako. Kufuatilia mambo ambayo yako nje ya uwezekano wako. Hii pointi wanaidrafua au wanaelezea zaidi wakisema kwamba mtu unaweza ukawa na malengo ya kuwa daktari, una malengo ya kuwa engineer, unataka kuwa mjasiriamali, lakini unajikuta kwamba muda ambao unautumia tofauti na lile lengo lako ni inakuwa ni mwingi zaidi kuliko kile ambacho unataka kukifanyia kazi. Kwa mfano labda mtu unapoteza muda ukiwa unaangalia TV, unapoteza muda ukiwa unapiga story hapa na pale, lakini ukikaa tena baadaye kwenye utulivu unajikuta kwamba wewe na ndoto yako na malengo yako yako tofauti. Hii inakujaje? Hii inakuja pale ambapo kwamba mtu anakosa utulivu katika kuandika au kujua au kutambua kwamba yeye anabidi afanye kitu gani. Kwa hiyo nakushauri mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki kwamba jitahidi sana, jitahidi sana utengeneze structure, utengeneze muundo ambao unajua kwamba okay, kila siku utakuwa unafuatilia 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 ili kujengee tabia ya kufahamu kwamba mimi nataka nifike mahala fulani. Kama nataka nifike mahala fulani na lengo langu ni hili, sasa basi inabidi nitengeneze muda wangu katika hili na ili nipunguze muda. Sikatai kwamba usifanye refreshment, sikatai kwamba usifanye socialization, no, ila anachozungumza ni kwamba jitengenezee utaratibu wa kwamba mimi malengo yangu ni kufika sehemu fulani, nataka nitengeneze proposal ya kitu fulani, basi hakikisha kwamba muda wote unakuwa unafanya revision. Point ya pili inasema kwamba kukosa mipango ya muda mrefu, mipango ya muda mrefu. Unapokosa mipango ya muda mrefu, ndugu, kuna video moja nilitoa ilikuwa inazungumza kwamba vitu ambavyo vinaweza kusaidia kupita katika nyakati ngumu, na nikasema kitu cha kwanza ni kuwa na mipango ya muda mrefu. Especially kwa kipindi cha sasa hivi tupo katika miezi kuanzia mwezi wa tatu, wa nne na wa tano tuliopo, ni kwamba tumepita kwenye kipindi ambacho watu tumekuwa na hofu sana. Lakini tulisema kwamba ukiwa na hofu, hofu ni moja ya sababu ambayo inaondoa ujasiri. Sasa naomba ujifunze kwamba unapokuwa na hofu unaondoa ujasiri. Kwa hiyo unahitaji ujasiri. Katika ujasiri utaweza kuhakikisha kwamba una implement au ile mipango ya muda mrefu uliyoweka inaisha inaenda vizuri. Kwa mfano, unavyoona serikali inapanga labda mipango ya miaka 5. Wewe binafsi unapanga mipango ya miaka 2, miaka 3. Unapanga kujenga nyumba, unapanga kununua kiwanja, unapanga kuwa mtu fulani, unapanga kuwa mjasiriamali mkubwa, unapanga kuwa labda engineer mkubwa katika hii nchi au katika hili taifa. Hiyo vyote vinakuja endapo vikitegemea pointi ya kwanza kwamba wewe tayari unajua malengo yako. Kwa kama unajua malengo yako tayari, hayo ni mipango ya muda mrefu. Unauliza mtoto mdogo, unataka kuwa nani? Mimi nataka kuwa labda rubani. Wazazi wako wakamtengeneza vizuri, unajikuta hii mipango ya muda mrefu inatengeneza structure nzuri. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba ili mambo yako yaende vizuri, usipoteze mwelekeo katika ndoto na malengo uliyo nayo, jitahidi sana au kuonyesha uwezo mbele ya watu wengine, na hiyo itakusaidia kwamba bado nina mipango ya kuwa au mcheza movie mzuri, mwimbaji mzuri. Hiyo mipango hata kama ni miaka 2, 3, 4 ijayo mbele itakusaidia sana kuhakikisha kwamba wewe siku zote unaenda salama. Pointi yetu ya tatu ni kwamba kufuatilia kila fursa ambayo inakuja usoni au machoni pako. Watu tumekuwa na tabia hii ambayo kwamba kila mmoja anataka kufahamu au kufanya kila jambo ambalo anasikia kwa ndugu, jamaa na marafiki au kwenye mitandao, kwenye wapi wapi, anatamani afanye. Wanakiona watu wame drive vizuri structure nzuri, kwa bana structure unafanya hivi, una invest kiasi kadhaa, unatoka hapo unapata hivi, faida yake ni hapa, mtu anatamani afanye. Ngoja nikwambie kitu kimoja mpenzi mtazamaji, kwamba katika kufuatilia ndoto na katika kuhakikisha kwamba unaweka malengo yako yaende vizuri, usipoteze mwelekeo. Hakikisha kwamba unakuwa na consistency ya jambo moja. Nilitoa video moja nikazungumzia maswala mbinu saba za kuhakikisha kwamba unakuwa ni mtu maalum, unakuwa Mtu ambaye unafanya mambo yako kwa uhalisia kabisa na kwa umakini, hakikisha una consistency ya jambo moja au mawili. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kwamba unapofanya jambo kwa kulirudia kwa mara kwa mara, linakutengenezea uaminifu, linakuhakikisha kwamba wewe unakuwa ni mtu ambaye hilo jambo unaenda nalo vizuri. Kwa hiyo hakikisha usifuatilie kila fursa inayokuja machoni pako, na unapofuatilia kila fursa inakutengenezea kutoa kutoka kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na hakikisha kwamba na kwa namna hiyo basi unashindwa kwenda kisawasawa katika utaratibu. Watu wengi wamekosea hapa sana. Wamekosea hapa sana, naona fursa ina faida kubwa, ana fursa bwana mimi hainifai. Labda fursa ya bajaji, labda ununua bajaji, au fursa ya kwamba bodaboda, au fursa ya kuuza vitu vidogo vidogo. But no, kila fursa kama una uwezo, una akili ya kwenda nayo vizuri, fanya. Na ukifanya kwa muda mrefu utaona faida yake inavyokuja. Lakini usipende kuhakikisha kwamba hiki unafanya nusu unaacha, unafanya nusu unaacha, unafanya nusu unaacha, unafanya nusu unaacha. Mwisho wa siku hata ile uwezo mkubwa wa kuweza kukifahamu kile kitu, kukifahamu kiundani, kukichimbua kiundani, utakosa ufanisi. Pointi yetu ya nne ni kwamba mtu akutotambua uwezo wake, uwezo wako. Na hii pia ni changamoto. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Robert Kiyosaki. Katika kitabu chake cha Rich Kid and Smart Kid, ameelezea vizuri kuhusu namna gani unaweza kutambua uwezo wako ulio nao. Kwa mtoto mdogo ni vigumu kutambua, ila kwa wewe mzazi unaweza kumwangalia mtoto kupitia hiyo tabia kwamba okay. Lakini pia mwandishi wetu hapa Tanzania Joel Nanauka ameelezea vizuri kwenye kitabu chake kinaitwa Core Genius. Ameelezea vizuri kwamba kuna tabia ambazo mtoto anakuwa nazo toka mtoto, toka akiwa mdogo, toka anazaliwa anakuwa nazo. Na sisi pia ndio hivyo tulivyokuwa, lakini inawezekana pia wazazi wetu hawakuliona hilo, au inawezekana pia hata sisi hatukujishughulisha kutokana na mfumo tuliopitia wa elimu hapa na pale. Kwa hiyo mtu unapotambua uwezo ulio nao, unaweza kupata uwezo kupitia kwenye masomo ulikosoma huko shuleni, labda wewe ni mzuri kwenye science, mzuri kwenye sanaa, mzuri kwenye biashara, mzuri kwenye mapishi, mzuri kwenye kilimo, ikakusaidia kuja kwamba okay, mimi bwana ni mzuri kwenye sanaa. Kwanza unapozidi kukua, unakaa kwenye sanaa. Lakini pia unaweza kutambua uwezo wako kupitia unapokuwa na watu kwamba mimi bwana nikiongea point fulani watu wanaikubali. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu tayari kumbe wewe ulichokibeba, ulicho nacho ambacho Mungu amekupatia, ambacho umezaliwa nacho, ni kila ambacho unaona kwamba mimi nikikifanya hakika naona manufaa au naona mafanikio makubwa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, yamkini wewe ni baba, ni kaka, ni kijana, ni mwanafunzi, naomba nikwambie kitu kimoja. Ili usipoteze mwelekeo, ili ukae katika uwezo wako vizuri na uone manufaa katika jinsi muda unavyokwenda mbele, ni pale endapo tu utatambua uwezo ulio nao. Pointi yetu ya mwisho ni kufanya mambo kwa kuhofia wengine. Na hii pia imekuwa ni sababu moja kubwa ambayo inafanya mtu anashindwa kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mafanikio yanakuhitaji wewe uwe na upeo, uwe na ile attitude nzuri, uwe na perfection zako nzuri. Sasa unapokuwa unafanya mambo kwa kuhofia mtu atanionaje, nataka nikwambie kitu kimoja, utashindwa kufanya mambo kwa sababu vikwazo ni vingi, changamoto ni nyingi sana ambazo hazikuhitaji wewe utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja kwamba the way unavyojiona, the way unavyojihisi ndani yako, fanya. Hata kama utaanza kwa uchache, lakini fanya. Ipo siku utaona mafanikio yanakuja, au ipo siku utaona kwamba kile unachokifanya kinaleta manufaa makubwa. Kwa hiyo basi usiangalie audience inavyokuona, hawajaanza na vitu vikubwa, no. Na licha ya kuanza vitu vikubwa ni kwamba wao hawakufikiriwa kama watafanya kile kitu kwa ufanisi vizuri. Sasa nataka nikwambie kwamba nakuomba na kutia moyo pia kwamba ujitahidi na usikate tamaa ya kurudi nyuma. Asante sana kwa kunitazama katika video hii, na nakushukuru pia tuende pamoja katika chaneli hii. Usisahau kusubscribe chaneli hii, na kama huja subscribe na kuomba ufanye hivyo. Lakini pia ninaandika makala tofauti tofauti za kuinspire motivations katika ukurasa wangu wa Facebook unaoitwa Eliud Ishengoma page ELICO, na kuomba ufanye hivyo. Nifuate pia Instagram kwa jina ambalo linapita hapo kwenye screen, Eliud Elias. Utasoma makala nyingi tofauti tofauti, lakini pia nitafute WhatsApp kwa namba 0766777405. Nakushukuru sana wewe mtazamaji. Opportunity is fortunity.
Asanteni sana.